Moja ya kudumisha usafi.
Mimi ubinafsi, wacha hizo nywele vile Mungu aliziumba, anajua aliziumbia nini. Ziko na friction kiudaktari, zinaleta na zinaongeza hiyo furaha ya mapenzi.
Lakini zikiwa kwa size gani? Manake zikiwa ndefu sana daktari, itakuwa sivyo tena.
Sasa inalingana na mwenyewe na mwenyewe, lakini mi najua watu wengi wanapenda zikiwepo. Tena wakati wa kunyoa, unajua wembe, kila wembe lazima kuwe na lacerations, lazima ipasue kidogo ngozi. Kwa hivyo unaona wale watu ambao wananyoa mara nyingi wanapata tujividoda tudogo tu.
Kuna wengi pia hapa wameuliza kwa nini nina vipele vingi katika sehemu zangu za siri.
Ni kwa sababu there is an allergic reaction, ina react na wale ambao wana research imeonyesha wale wananyoa wako na chances nyingi ya kupata magonjwa ya ambukizi huko, kwa sababu umefuruta, umenyoa, umekata ngozi ya juu, epidermis.
Sasa tusitumie vijembe, ni salama kutumia cream katika kuondoa nywele zile ama kufanya waxing?
Kwa hivyo bacteria. Watu wengine
Manake siku hizi watu wanakwenda mpaka wanakaa wanafanyiwa waxing zinatolewa, ni salama?
Sio salama. Wacha kwanza wengine ambao wanawake wengine wanaenda wananyoa na bwana hapendi. Ni vizuri kuzungumzia na bwanako mpenzie, akwambie kama anaipenda ikiwa imenyolewa ama ikiwa na nywele. Mimi binafsi nataka nywele ziwepo, na nimeongeza kasema watu wale wamenyoa ni wengi wana magonjwa kushinda wale hawajanyoa.